Podcast yako.
Asante na karibu tena kwenye podcast yako, na mimi ni James Rutta. Ninayo furaha kuona kwamba uko mahali hapo tena ukiendelea kufuatilia. Hakika wewe ni mteja na mfuatiliaji wa thamani kubwa sana. Na hapa nikukumbushe tu ya kuwa ndani ya podcast yako ndio mahala pekee ambapo tunakuletea maarifa yenye maana ili kukutia moyo na kukuwezesha kuishi maisha yenye kuleta maana, lakini maisha yaliyosimikwa uimara katika upendo wa Mungu wenye kuleta mabadiliko. Na kama ilivyo ada na kawaida yetu, leo pia nimekuletea mgeni ambaye kwa utambulisho wake tu yeye ni Padre na Faza Barnabas Ntulugu Matias wa Jimbo Kuu Katoliki Mwanza. Yeye pia ni mwanafunzi wa shahada ya pili pale katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika fani ya usimamizi wa turati, Masters of Arts in Heritage Management. Yeye pia anahudumu na kuishi katika parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda, kanisa lililopo Magomeni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Karibu Padre Barnabas Ntulugu.
Nakushukuru sana ndugu James Rutta.
Asante sana. Mimi na wafuatiliaji wangu hakika tunayo furaha sana kuona kwamba umetenga muda, umeitika kukaa na sisi kwa muda huu ili kuweza kujadili ni namna gani tunaweza tukaelekea ama katika kujifunza namna gani iliyo bora ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Labda nikikupitisha tu juu ya kile ambacho nimekusudia tuzungumze mimi na wewe leo katika kuwapa faida wafuatiliaji wangu ni kwamba ninataka tuzungumze juu ya mitindo ya maisha, lakini kuwakumbusha kwamba hapa tunapoishi sio mahala petu pa kudumu. Hapa tunapita tu, papo mahala ambapo tunapatakiwa kupapigania, kupaendea, kupafikia, ambako huko ndio makazi yetu ya kudumu. Na hii inatupasa kujua na kutambua udanganyifu mkubwa uliopo katika ulimwengu huu. Ukiangalia mambo na hekaheka zinazotuzunguka, mifumo ya kidunia, tamaduni zetu, taarifa za mambo ya kidunia, raha na starehe za uzima, vyote hivi vimeundwa kukufanya ujisikie kama vile maisha ndo haya sasa. Kwanza kabisa nitakuuliza maswali ambayo yenyewe yanalenga wewe kutufundisha kuhusu ukweli wa msingi sana wa kwamba hii dunia sio mahala pa kudumu na badala yake tunapita tu. Hebu tuambie, kulingana na mafundisho ya kiroho, ni muhimu kiasi gani kwa muumini kuutambua ukweli huu na kuukubali kikamilifu kwamba dunia hii si makao yetu ya kudumu na hii dunia ni kwamba tunapita tu?
Nashukuru sana kwa swali namba 1 ambalo umelielekeza kwangu, na katika swali hilo umeuliza katika msingi wa kiroho. Lakini kabla hatujaenda kwenye msingi wa kiroho, lazima kupambanua pia sauti za nje na maisha ya kiroho ambazo zimeelezea pia juu ya mwanadamu na maisha yake. Katika historia ya ulimwengu kumegubikwa na mitazamo ya kila namna inayoelezea maisha ya mwanadamu kwamba ametoka wapi, yuko wapi na anaelekea wapi. Na mojawapo ya mambo hayo ni ile historia ya wanafalsafa ambayo sasa katika kuelezea swala lile, kwa sababu ni swala mtambuka, maana yake integral nasema linagusa huku na huku. Wao walielezea, baadhi yao wakaelezea, kwa mfano kuna falsafa inaitwa hedonism. Yaani ni falsafa inayojikita katika kuonesha kwamba maisha ya mwanadamu ni ya furaha, ni kufurahia maisha. Hapa maisha yetu hapa duniani ni ya muda mfupi na kwamba sisi ni wageni.
Okay.
Lakini kwa sababu nimesema kwamba nitaongelea na upande wa pili wa dini ya Kiislamu, na wenyewe wanafundisha katika kitabu chao kwamba mwanadamu kuumbwa kwake kuko kwa ajili ya kumwabudu muumba wake. Na mwisho wa yote atapewa tuzo kwa matendo mema ya yale ambayo yalimpendeza Mungu wake huyo Allah pamoja na mwanadamu ambaye ni jirani yake.
Kwa hivyo kwa imani yoyote ambayo wewe utakuwa nayo juu ya imani kuu mbili za ulimwengu huu, kama Faza alivyofafanua, ukibahatika kuwa Mkristo ama ukibahatika kuwa Muislamu, kote huko unafundishwa kwamba maisha ya hapa ni ya kupita tu.
Ndio. Ndio.
Safi kabisa. Wakati natambulisha mada yangu, Kuna mahala nilisema kwamba ukweli huu unaweza kusikika kama mzito au mchungu.
Ndio.
Sasa ni vipi unaweza kuwaelezea wafuatiliaji wangu ni wapi na ni jinsi gani tunaweza kupata uhuru na amani itakayotokana na kukumbatia ukweli huu, kukubali ukweli huu?
Kuna vitu viwili hapo kwenye swali lako. Kitu cha kwanza ni kwamba ugumu au uchungu wa ukweli huo. Kwa kweli kuna kipindi katika maisha ya kibinadamu inakuwa ni ngumu kukumbatia huo ukweli, lakini ukweli huwa upingwi na ukweli unabaki kama ulivyo. Haijalishi kwamba unakataliwa na wangapi au unakubalika na wangapi. Kumbe unaweza ukakataliwa na wote lakini ukabaki ni ukweli, na unaweza ukakubaliwa na wote lakini ukabaki ni ukweli. Hisia zinazotuongoza huenda zikatupelekea kuona kwamba sio kitu ambacho ni dhahiri na wazi na cha kweli. Jambo la pili, mapokeo ya maisha tunayoishi nayo ambayo sasa muda mwingine yanaendana na mtindo fulani ya maisha na mitazamo, ikiwemo sasa anasa, raha za kiulimwengu, mali, madaraka na namna zingine ambazo zinatupofusha na kuchukia huo ukweli. Ila mwisho wa yote huo ukweli utabaki kama ulivyo.
Sasa ukiwa kama faza na padre, kwa kuchukua kawaida ya mafundisho yako, lakini hata kwa kuzingatia mada yangu, ni ushauri gani wa kivitendo unaoweza kumpa mtu anayehangaika na tamaa za dunia hii, tamaa zisizoisha za utajiri au hali ya kuona kwamba amani yake inategemea kile anachokimiliki?
Ndio.
Ni ushauri gani wa kivitendo unaweza kumpa mtu huyu?
Ushauri wa kivitendo maana yake kutekeleza au kuishi au kutenda. Ni mambo yapi ambayo unaweza ukayatenda? Kitu cha kwanza ni kuwa na fadhila inaitwa fadhila ya kiasi. Fadhila ya kiasi ndio fadhila inayotusababisha tutambue kwamba kuna kiasi katika kila jambo. Kama ni furaha, iwe ni ya kiasi, sawa. Kama ni tamaa ya madaraka, kuwe na kiasi. Unaona, kama ni pesa na mali, si dhambi kuzitumia, lakini kiasi.
Okay.
Katika maana ya kwamba ndani yake pia sasa viongozwe na chemchemi hai ya kuona kwamba na vitumiaje.
Okay. Sasa kwa muktadha huo na kwa jinsi ya ulivyoishia kulijibu swali langu, tunawezaje sasa kuishi maisha yenye mafanikio ya kweli na kuwa na mali huku tukiendelea kumkumbuka na kumtambua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na wajibu wetu ni kumfuata na kwamba yeye ndiye kipaumbele na kwamba mali hizi tusipozingatia zinaweza kutunyima mwisho mwema?
Ya, inawezekana na inawezekana vizuri tu, na kuwezekana huko kuna ushahidi wa mifano ya kihistoria, ya kibiblia au na namna zingine ambazo ni njema ambazo zinaweza kufundisha. Mfano wa vitu kama vile au wa matendo kama yale ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alikuja duniani na akavitumia vitu vilivyokuwepo, lakini havikuondoa nafasi yake na mpango wake wa kutekeleza kila ambacho kilimleta duniani. Kumbe hata na sisi wenyewe tukitambua tu kwamba hivi vitu, nafasi, madaraka, afya, dhamana na zawadi zingine za kimungu tunazopokea, tukitambua tu kwamba zimetoka kwa Mungu, ziko kwa ajili ya Mungu, yani maana yake kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kumbe hatutakuwa na namna mbaya ya kuzitumia, ila sasa tutazitumia kwa manufaa mawili makubwa, kama sio matatu. Tena nibadilishe, kumradhi, yawe matatu. Jambo la kwanza, katika hivyo vitu au hizo hali nilivyovitaja, mali, madaraka, zamana, kitu cha kwanza zitakuwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Jambo la pili zitakuwa kwa ajili ya kuwahudumia wenzetu. Na jambo la tatu zitakuwa ni kwa mafaa yetu sisi binafsi, wala ambao tumejaliwa.
Matendo mema yanatokana na nini? Kitu cha kwanza, matendo mema yanatokana na maisha ya kifadhila. Fadhila ni nini? Ni ile mwanadamu anapojizoesha mara kwa mara katika kutenda lililo jema, na baadaye sasa linakuwa ni sehemu ya maisha yake.
Mm-hmm. Sawa sawa.
Kwa kumbe yale mazoea ya mara kwa mara ya kutenda lile lililo jema ndio sasa linalozaa tendo jema. Namna njema ya kutambua au ya kuboresha mahusiano yetu na wengine ni mambo kadhaa ambayo yanaweza kufanyika. Lakini jambo lililo kubwa kuliko yote ambalo linaweza kutupa nguvu ya kulitekeleza ipasavyo jambo hilo ni kurejea kwenye maandiko matakatifu. Mungu anamuumba mtu kwa sura na mfano wake.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kumbe ukishatambua tu kwamba kila mwanadamu ninayekutana naye
Mm.
kuna sura na mfano wa Mungu kwa huyo mwanadamu. Na kwa maana hiyo sasa hautamfanyia lolote lililo baya linalomhuzunisha, linalomuumiza au linalohatarisha au kudhulumu uwepo wake na maisha yake na uhai wake, kwa sababu ndani yake utaona umungu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mbegu tunazopanda ni mojawapo pia ya vitu ambavyo tunaweza tukasema kwamba tunaweza kuvipalilia, katika maana ya kwamba sawa, Mungu mwenyewe Yesu Kristo alifundisha, hata mitume wakafundisha kwamba apandacho mtu ndio utakachovuna.
Ndicho atakachovuna.
Kwa kumbe wema hulipa wema, ubaya huzaa ubaya.
Mm. Mm-hmm. Sahihi kabisa. Tupo katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii.
Ndio,
Katika ulimwengu huu wa mitandao ya kijamii ambapo watu hujijali wenyewe zaidi, tunawezaje kuonyesha utu, amani na huduma kwa wengine kama kipaumbele cha juu?
ndio.
Tuelimishe hapo kuhusu mamlaka ya kimungu juu ya kila kitu hapa duniani, hasa kwa kuzingatia ulimwengu huu tulionao wa mitandao ya kijamii.
Katika ulimwengu wa kiteknolojia na wa mitandao ya kijamii, kwa kweli nakubali kwamba kuna baadhi ya mazingira kadha wa kadha ambayo yanashawishi, yanahimiza na kushangilia ubinafsi.
Mm.
Lakini mwisho wa yote ni kwamba maisha ya mwanadamu yamegubikwa na fumbo la ukarimu na kujitoa.
Mm.
Nilikuwa nasoma kipengele fulani mahali kilikuwa kinaelezea juu ya hicho hicho ulichoniuliza kwamba maisha ya mwanadamu yamefumbatwa katika kujitoa.
Mm.
Akaanza kuelezea kila kiumbe ambacho Mungu amekiumba akikukiumba kwa ajili yake chenyewe, ila kwa ajili ya kingine.
Mm.
Akatolea mfano, mto upo ili samaki waishi, labda na mimea, lakini mmea na wenyewe upo ili ndege pia wapate sehemu nzuri ya kiota.
Mm. Mm.
Hadi kadhalika si maji. Akaelezea vitu vingi kwamba kila kitu ambacho kipo kipo kwa ajili ya kingine. Hata na sisi wenyewe maisha yetu ni fumbo kwa ajili ya kuwagusa wengine, hatupo kwa ajili yetu.
Mm.
Hata maisha yetu kwa kweli yamefumbatwa na watu wengine. Anaelezea kwamba kwanza tulizaliwa na wengine, tukalelewa na wengine, tukafundishwa na wengine, sawa, tukafundishwa shule na wengine, naona.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tukiugua tutatibiwa na wengine, hata tukifa tutazikwa na wengine.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Na ndivyo hivyo hata na sisi tutawafanyia hivyo hivyo wengine. Na ndio madai hata ya kimungu hata siku ya mwisho, kwamba ulimtendeaje jirani yako.
Mm-hmm. Sawa sawa. Pale nyuma wakati natambulisha kile hasa nataka tuzungumze leo, nilielezea kidogo juu ya kwamba Mungu ni lazima awe juu ya kila kitu unapoishi maisha haya.
Na ndio kweli. Ndio.
Hii unaielezeaje maana yake wewe ukiwa kama kiongozi wa kiimani na kwa muumini wa kawaida pale ambaye anafuatilia na kutusikiliza katika maamuzi yake kwenye maisha yake ya kila siku, anafanyeje kumweka Mungu juu ya kila kitu?
Aha.
Kuna maswali mawili kwanza hapo. La kwanza, nini maana ya kwamba Mungu kuwa juu ya yote?
Mm-hmm.
Maana ya Mungu kuwa juu ya yote ni maana yake ni kwamba kila aina ya kile kinachogusa maisha ya mwanadamu kitanguliwe na Mungu au kianze na Mungu, sawa, kiendelee na Mungu na kiishe na Mungu.
Mm-hmm.
Ikiwa ni mawazo, maneno, matendo.
Matendo. Mm.
Na sambamba na hayo hata dhamana mbalimbali tulizonazo.
Mm.
Kwa mfano, mimi ni padri. Maana yake Mungu yuwe juu, Mungu awe juu ya upadri wangu.
Mm. Mm.
Wewe kama ni kiongozi wa serikali, yani usijione kwamba uwe uko juu ya yote. No. Mungu awe juu ya uongozi wako.
Mm-hmm.
Baba wa familia, mama wa familia, kazi zetu ziwe juu, Mungu awe juu yake.
Mm. Sawa sawa. Tunawezaje sasa kwa namna hiyo, tunawezaje sasa kuhakikisha kwamba nanga na shabaha ya maisha yetu imejikita katika upendo wa kimungu bila kuathiri mtindo wa maisha? Pia kuhakikisha mchanga wenye matope wa dunia hii, yani hofu, watanionaje, watanichukuliaje, mashaka, na mitindo ya dunia hauathiri kivyovyote vile.
Na mitazamo yote.
Yani tunawezaje sasa kuhakikisha kwamba nanga na shabaha yetu ya maisha imejikita katika upendo wa kimungu? Mtu anawezaje kuishi mtindo huo?
Jibu ni dogo tu, ni kutopoteza lengo.
Mm.
Maana yake jitambue juu unachotaka na usipoteze kile ulichotaka.
Mm.
Ndio maana hata katika safari mtu ukijua kwamba unatoka wapi na unaelekea wapi na unaijua njia, huwa ni ngumu kupotea.
Mm. Mm-hmm. Sawa sawa.
Hata katika maisha yetu ya kiroho haya na safari nzima ya kuelekea mbinguni, ni kutambua tu kwamba sisi ni akina nani, kama tulivyoanza kule mwanzoni.
Mm-hmm.
Tumetoka wapi, tupo wapi na tunaelekea wapi.
Mm.
Na tukishapambanua hilo, ni ngumu kupotea. Mara nyingi watu huwa tunapotea si kwa sababu hatuna uwezo, si kwa sababu hatuna nguvu, na si kwa sababu kubwa hatuna namna yoyote ile ambayo inatuwezesha kufika. Ila mara nyingi kukosa malengo katika maisha huwa ni kosa namba moja linaloweza kusababisha makosa mengine.
Kwa hivyo unajaribu kumwambia mfuatiliaji wangu pale juu ya kila kitu, na hasa kwenye hili la kuhakikisha Mungu anakuwa wa kwanza, lakini nanga na shabaha yake inakuwa ni kujikita kwenye upendo wa kimungu, asipoteze malengo, asitoke kwenye njia.
Ndio. Ndio. Asipoteze malengo. Asitoke kwenye njia.
Aha. Kwa hivyo kwa namna hiyo hiyo tukibakia kwenye hoja ya kubakia kwenye muktadha fulani, tunawezaje sasa kuzuia imani yetu isibakie tu kwa kusema au kuamini? Yaani usiseme mimi naamini, usiseme mimi naishi hivi, bali iwe inajidhihirisha kwenye mitindo yetu ya maisha, maamuzi sahihi kuhusu wakati, pesa na mali.
Ni kweli kwamba kwa kweli tunarudi tena kwenye maandiko matakatifu, imani bila matendo imekufa.
Mm. Imani bila matendo.
Imekufa.
Okay.
Mtakatifu Yakobo anafundisha hilo waziwazi na analipambanua vyema.
Mm.
Kwa kumbe hata na sisi tunaweza kuwa watu wa, kama ni wa Kristo, nijianzie kwanza mimi.
Mm-hmm.
Padri nimevaa hivi, Romanikola safi, wale wenzangu pia unakuta wamevaa rozari, kama ni upande wa pili wa ndugu zetu na kibarakasha safi na kanzu safi. Lakini usipobadilisha sasa kila ambacho kinahesabika kama ni imani kuwa kwenye uhalisia wa maisha ya kila siku, utakuwa tumepoteza.
Kwa hiyo muumini na mfuatiliaji asikomee kusema mimi ni muumini,
Mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu.
mimi nina imani.
Imani, tuoneshe huo Uislamu wako, tuoneshe huo Ukristo wako.
Mm. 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 Kwa hivyo kuna utofauti gani sasa kati ya kuishi maisha yenye kuzingatia tafsiri sahihi ya Mungu wa milele na kuishi maisha yaliyojaa mitindo ya muda mfupi wa dunia hii?
Sawa.
Tofauti hizi zinajidhihirishaje katika maisha ya kawaida?
Ni kweli zinajidhihirisha.
Kwa sababu hapo unapoanza kuongelea hilo swali na swala, unanikumbusha fundisho la Mtakatifu Agustino ambaye aliandika yeye katika hilo fundisho anafundisha kwamba ulimwengu tulionao mpaka sasa hivi unaongozwa na majiji mawili.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna jiji la Mungu na jiji la ulimwengu au jiji la shetani.
Mm.
Na kila aina ya jiji ukienda kuna mtindo wa maisha, lina mambo yake.
Lina mambo yake. Mm.
Jiji la Mungu lina mambo yapi? Lina upendo, haki, amani, msamaha, undugu, kupendana, furaha na mapatano. Jiji la shetani liko kinyume na hayo.
Mm.
Kwa hiyo kila nililolitaja kule
Huku ni kinyume chake.
ni kinyume chake.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama ulivyouliza kwenye swali, je, tunaweza kupambanuaje?
Mm. Mm.
Na namna ya kulitambua jiji la Mungu linaweza likawa katika kuanzia ngazi ya nafsi.
Mm.
Jiji la Mungu linaweza likawa kwenye nafsi, linaweza kuwa kwenye familia, na linaweza kuwa hata kwenye taifa.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kumbe taifa linaweza kulijipima kwenye mambo kama hayo, kwamba je, linaongozwa na aina gani ya ufalme, au hilo taifa au familia au huyo mtu anaishi kwenye aina gani ya jiji.
Mm. Mm.
Ehe.
Kwa hivyo nikitaka mfuatiliaji wangu pale apate faida, ni ishara gani wewe ukitazama mtu, ukimtazama muumini anapokuja kanisani kwenye huduma, ukimtazama tu mtu hivi, ni ishara gani kuu inaonyesha kwamba mtu ameanza kubadili mtazamo wake wa maisha na sasa anashika njia ya kumtegemea Mungu kikamilifu?
Mm. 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 Mm-hmm. Kwa upande wangu hiyo tena inanikumbusha kwenye maswala yanayoitwa kilele cha kila hatua au kilele cha kila lengo.
Mm.
Unajua mambo yote tunayofanya, unajua lengo ni moja tu, ni furaha.
Mm.
Kuna tofauti kati ya raha na furaha.
Tofauti ya raha, kuna tofauti ya raha na furaha, lakini juu ya yote mambo tunayoyafanya.
Na furaha. Ikiwa sasa namna ya kumtambua kwamba huyu sasa ameanza kuishi kweli ufalme wa Mungu, mimi sitajihangaisha na mambo mengi kumjua.
Aha.
Nitajiuliza tu swali moja, ana furaha? Lakini sio kwamba ana raha.
Aha.
Ehe, ana furaha.
Ukinikuta na cheka hapo nina furaha, nina raha.
Kile ni kiashiria cha kote kote, lakini furaha ni chemchemi ya ndani isiyotokana na lolote.
Okay. Furaha ni chemchemu ya ndani isiyotokana na lolote.
Furaha isiyo tokana na lolote, ni
Yaani ni chemchemu ya ndani ambayo chanzo chake si lolote.
Mungu tu.
Mhm.
Ila raha inatokana na makando kando,
Mm. Ah, raha ni mpaka iwe na vichocheo.
na vichocheo.
Okay.
Na kwa maana hiyo sasa, na ndio maana kwa sababu furaha haitokani na vichocheo vya nje, ndio maana unaweza kukuta, nianze kipengele kimoja, unaweza kukuta huyu hapa ni mwanandoa labda, sawa, ni mke na mme, sawa, wenye pesa,
Mm. Mm. Mhm.
lakini ukija unaenda tena kwa maskini ana furaha ambaye
Mm. Hana
hata imefika jioni wanaanza kuulizana tutakula nini, lakini kicha kuja.
tutakula nini? Mhm.
Lakini huyu mwingine ambaye ana uhakika hata wa kutofanya kazi miaka hata 10, lakini ikawepo chakula, hana furaha.
Mm. Mhm. Sawa. Kabla hatujafikia mwisho,
Mm.
je, ungetoa ujumbe gani mmoja ambao unaweza kuwa wa mwisho na wa matumaini na wenye kuchochea mabadiliko kwa wasikilizaji wangu, lakini ni kuhusiana na umuhimu wa kumweka Mungu kwanza kabla ya kitu kingine chochote?
Mm. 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 Safi.
Hebu tupitishe hapo kwanza mwishoni.
Kwa ufupi sana mimi naweza nikaongea mambo mawili.
Mm.
Jambo la kwanza, maisha ni safari, maisha ni mapambano, maisha ni kama siku ambayo ina masaa 24, ambapo kuna usiku na mchana, kuna masaa 12 ya mwanga na masaa 12 ya giza.
Mm. Mm.
Lakini je, katika masaa hayo 12 ya mwanga huwa tunafanya kazi?
Na wengine huwa tunaenda kupumzika. Hivyo hivyo hata katika maisha, ili uwe ukamilike katika wanadamu kwamba umeishi, jua kabisa kwamba utakutana na masaa 12 ya mwanga na jua katika maisha yako. Lakini pia utakutana na masaa mengine 12 ya giza totoro.
Mm.
Swali, unachagua kufanya nini wakati wa mchana na unachagua kufanya nini wakati wa usiku?
Mm.
Ndio maana huwa pamoja na giza huwa tunachagua kutafuta tochi.
Mm.
Tochi maana yake ni matumaini. Tochi maana yake ni kutafuta uwezekano hata palipo na magumu.
Mm. Torch.
Ndio maana ya tochi.
Okay.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo naweza nikamshauri mtu yoyote ambaye sasa ananuia kusafiri katika maisha, naomba basi nimege kidogo. Mwaka huu tunapotimiza miaka 2025 ya Ukristo, tunajiita ni mahujaji katika matumaini.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Maana yake ni kwamba kumbe ni kumkumbatia Mungu ambaye daima yuko karibu na kila hatua ya maisha yetu.
Mm-hmm. Mm.
Na wala usijione mnyonge, wala usione kwamba Mungu amekuacha, wala usione kwamba matatizo ulionayo ni makubwa, ila mtazame Mungu ambaye ni mkubwa kuliko matatizo yako.
Mm. Hebu mwambie yule mfuatiliaji wetu pale
Narudia tena, katika namna kama hiyo, kitu ambacho naweza ni kumwambia, yaone matatizo yako ni madogo kuliko Mungu ambaye ni mkubwa kuliko hayo matatizo. Ndio kitu ambacho naweza nikakisema kwa huyu ambaye yuko katika safari ya matumaini katika haya maisha yetu. Kumbe jikaze, piga moyo konde, jua kwamba huwa kuna kuanguka, lakini pia kuna kusimama, kama vile ambavyo wachezaji wa mpira wa mguu.
kuna kusimama tena,
Kwa sababu katika mpira wa miguu kwangu huwa ni falsafa ya maisha.
au unafuatilia pia?
Mpira wa miguu kwangu sio burudani tu, ila huwa naenda kuchota falsafa za maisha.
Kumbe.
Mpira wa miguu kikawaida ni siri zote za maisha ziko pale. Kwenye mpira wa miguu unakutana na kadi ya njano. Hayo ni maonyo yanayotokana na kuteleza au kukosea.
Mm-hmm.
Lakini maisha pia huwa yana red card, kwamba ukijisahau sana huwa hamna nafasi ya pili tena, unatolewa kwenye mfumo.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Lakini kwenye maisha huwa kuna kocha. Kocha ni Mungu.
Ni sahihi kabisa.
Lakini pia kwenye mpira huwa kuna washabiki, washangiliaji. Ndio wale sasa ambao wanakupa support ya maisha, wakumbatie. Lakini kwenye football hapo hapo huwa kuna wazomeaji.
Ah.
Boko boko huyo amepiga, akipigwa kwao, tulikuwa kipindi tulikuwa watoto tunasema
Faza wewe ni Simba Sports.
unaona tulikuwa ametema boko huyo au namna zingine tulikuwa tunazomea soda kiporo. Kwa kumbe katika maisha wakubali hata ukicheza wanasema kiporo, kwa sababu ndio wanao kuimarisha na kupatia uchungu.
Mm. Kwa hiyo hata wazomeaji ni wazuri.
Wazomeaji ni wazuri.
Mm.
Maana yake ni kwamba ni watu ambao wanaokupinga, ni watu wanaokukosoa. Wote hao ni sehemu ya maisha. Lakini pia kwenye maisha, sijui nimeshaongea kwamba kuna kocha. Kocha ni Mungu.
Umeongelea. Mm-hmm.
Lakini mwisho wa yote kwenye mpira unaweza mechi inaweza mpaka inafika dakika 70 umefungwa 3-0. Lakini huwa kuna kusawazisha level aggregate.
Mm-hmm. Mm.
Usikate tamaa kwamba imefika dakika ya 70, unakuja na comeback.
Comeback.
Na muda mwingine kumbe ushindi ni kuna dakika 90 ndio unapo na muda mwingine wao kama ni finali wanaongeza na dakika zingine 30 mpaka apatikane mshindi.
Unaweza ukashinda baadaye kabisa. Kwa hiyo marufuku kukata tamaa.
Marufuku. Kwa kumbe kwangu mpira wa miguu ni falsafa tosha inayonifundisha kila aina ya maisha.
Okay. Sawa sawa. Faza, kipindi chetu kinaitwa podcast yako. Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo yule mtazamaji na mfuatiliaji, hii podcast ni yake.
Safi.
Kwa maana ukiona maudhui yetu ni kwamba tunaleta maarifa.
Ndio.
Maarifa yenye maana, yenye kutia moyo, kama hapo ulivyokuwa unatia moyo kwa mfano wa football game. Lakini maarifa yenye kuwawezesha kuishi maisha yenye kuleta maana, maisha yaliyosimikwa uimara katika upendo wa Mungu, Unaoweza kuleta mabadiliko wakati wowote, kama ulivyotoa mfano mwishoni kwamba matokeo mazuri yanaweza yakaja mwishoni vile vile. Hebu kwa kufunga, tunakushukuru kwa kuja, lakini kwa kufunga, kabla sijafunga, hebu tufungie kwa sala, lakini neno la matumaini umeshatupa.
Asante sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Tufungie kwa sala, lakini ombea podcast yetu iweze kuponya, iweze kutengeneza, iweze kuongoza watu kupata ukumbusho kwamba hii dunia ina Mungu. Hapa sio mahala petu pa kudumu, siku moja tutaondoka.
Asante. Basi tufunge kipindi chetu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka uliyetujalia mema mengi katika siku ya leo tunapojifunza juu ya safari ya maisha yetu ya hapa duniani na tunapotafakari wewe kwamba umetuumba. Tunakuomba yale ambayo tumeyajadili na kuyazungumza kwa ajili ya heshima ya jina lako na kwa utukufu wa jina lako, yakalete mafaa na yakaponye, yakatie moyo na yakawainue wale ambao wamekata tamaa, yakawe faraja na sababu ya kuinuka tena kwa wote. Tunakiombea hata na chombo hiki ambacho kimejikita katika kuweza kuwahabarisha watu juu ya matumaini mapya katika maisha yetu, na tukitambua nafasi ya uumbaji, kikaweze kufanikiwa zaidi na zaidi, kikaweze kupendwa na wengi na kikaweze kuwafikia wengi, ili wakaweze kunufaika nacho kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante sana Father Padre Barnabas Ntulugu Matias. Tulikuwa naye na tumai kwa yale ambayo nimemtayarishia kama maswali juu ya hoja ambayo nilikuwa nimeiandaa mahususi kabisa kukukumbusha kwamba hapa sio mahala petu na badala yake hapa tunapita.
Asante.
Kwa hivyo ipo haja ya kuandaa mwisho mwema. Hivyo mpaka wakati mwingine, mpaka kwenye kipindi kingine, hii ni podcast yako na mimi ni James Ruta. Kwa heri na asante kwa kutufuatilia.
Asante.